Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kuna watu wameanza kutubonyeza, msibonyezeke. Sasa na mimi nataka nitumie na fursa hii nitoe wito kwa jeshi la polisi hapa Arusha. Kuna watu wameanza kutaka kutujaribu, kutubonyeza, tusibonyezeke. Maana mtu akibonyeza pahala kwa kidole akiona panabonyea anapata raha, anapeleka tu panabonyea. Lakini tukibonyeza hivi wakaona hatubonyei, wataacha. Hapa tunataka tutoe wito kwamba tujipangeni vizuri. Haya matukio huku nyuma yalikata kabisa, yakawa hayapo. Lakini yanaonekana sasa yamerudi, manake watu wanajaribu jeshi la polisi kwa sasa. Wanamjaribu IGP, wanamjaribu rais, wanajaribu jeshi la polisi kwa ujumla, wanajaribu wizara ya mambo ya ndani kwa ujumla, wanatujaribu. Kwa hiyo kwa upande wa Arusha hili tujipangeni vizuri. Tuhakikisheni kwamba wanaotaka kutujaribu tunawajaribu wao kabla wao hawajatujaribu sisi. Sasa ukamlaumu magereza, lakini pengine chanzo kikatoka polisini huko. Kwa sababu magereza yeye kazi yake ni ana receive tu. Analetewa yeye anapokea. Analetewa yeye anapokea. Na hawa wanaporundikana sana humu tunawapa kazi tena magereza, kwa sababu magereza hawawezi kuwafanyisha kazi mahabusu. Manake tukiwawekea magereza mahabusu wengi, manake tunawapa mzigo, wao wanawalisha tu. Kwa sababu wanaozalisha ni wafungwa. Mahabusu wako pale kwa sababu hawajakuwa held, kesi zao hazija nini, wako pale, wako kizuizini tu. Sasa ya changamoto hii inaanzia polisi. Kwa hiyo polisi, kama kuna kesi ambazo tunaweza hizi zikapata dhamana. Tumekwenda magereza mengine, unamkuta dada unamuuliza umekujaje huku? Anakwambia mimi nimeletwa huku kwa sababu tu nilikuwa nafanya kazi nyumbani kwa mtu, kwa hiyo bosi kuna siku akaja mchele umekwisha, hajui umekwenda wapi, ndio nimeletwa hapa. Kesi ambazo si za kipuuzi, lakini kesi ambazo zinaweza zikazungumzika kama ni dhamana, kama watu wakakompensate, kama wakafanyaje according to sheria, mambo yakaenda.
Pikipiki na bajaji hizi zilikuwa zilizotokea ajali za pikipiki na bajaji ilikuwa ni 143. Kati ya hizo ajali za vifo zilikuwa 4. Hizi ni pikipiki tu na bajaji. Ajali za vifo ni 4 ambazo waliofariki walikuwa ni 6 na zilisababisha majeruhi 44. Watu waliojeruhiwa walikuwa ni 49. Na ajali za kawaida zilikuwa 78 kwenye hiyo hiyo habari ya kwenye bajaji na pikipiki. Sasa tukilinganisha mheshimiwa na mwaka jana kipindi kama hichi cha kuanzia Januari mpaka Mei, kulikuwa na ajali za kwa upande wa magari zilikuwa ni 241 ambapo kuna upungufu. Mwaka huu kuna upungufu kwa sababu mwaka jana ilikuwa 241, mwaka huu tumekuwa na 211. Kati ya hizo ajali za vifo zilikuwa 18 na waliofariki walikuwa 22. Ajali za majeruhi zilikuwa 13, waliojeruhiwa walikuwa 41 na ajali za kawaida zilikuwa 210. Ajali za pikipiki na bajaji kwa mwaka jana pia tukifanya mlinganisho mwaka huu na mwaka jana zilitokea zilikuwa 164. Kati ya hizo ajali za vifo ni 24 na waliofariki walikuwa 31. Kwa hiyo mheshimiwa, utaona kidogo tumekuwa na upungufu mkubwa sana watu waliofariki, maana mwaka huu ni 6 wakati mwaka jana afande tunazungumzia 31.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.